A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Katibu Mtendaji Sheikh Khalid Ali Mfaume, viongozi wote wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar mliopo, kiongozi mkuu katika katibu wa MPF. Tunafahamu pia kuna ujumbe kutoka wa viongozi wa serikali wengine wako hapa vile vile, tunatambua mpo. Ndugu wageni waalikwa, wana MPF, ndugu waumini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nimesimama hapa kueleza maudhui ya hafla yetu na malezi ya nafsi kwa ujumla, hali ya kuwa nafahamu kwamba waheshimiwa wana muda mfupi, wana jambo lingine linawasubiri muhimu la kitaifa na wangependa wawahi. Kwa hivyo mtaniwia radhi kama nitakwenda haraka haraka kwa ajili ya kuzingatia hilo. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa nisije nikapitikiwa na kutolea salamu kutoka kwa Daktari Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambapo juzi tulikuwa ofisini kwake na akasema tutakapokuja hafla hii tufikishe hizi salamu. Kwa sababu ya haraka nimehofia nizilete mwanzo hizi nisije nikapitikiwa. Na kule Dar es Salaam tayari Mufti wa Tanzania ameshazindua programu hii na sasa hivi ina role, inatembea katika madarasa zake zote kwa mujibu ya yale ambayo tulizungumza na viongozi wa ofisi ya Mufti. Ndugu rasmi, malezi ya nafsi, masomo yanaitwa sayansi za malezi ya nafsi. Malezi ya nafsi ni nini kwa kifupi? Malezi ya nafsi ni mchakato unaoitengeneza nafsi iweze kutimiza majukumu yake ya kiutendaji hapa duniani. Kwa nini sayansi? Kwa nini sayansi ya malezi ya nafsi? Ni kwa sababu mwanadamu anapokuja hapa duniani anakutana na mawimbi, bahari ya maumbile. Kuna mawimbi, maumbile, nature. Anakutana na dunia ilivyoumbwa na mengine, jua na manyota na kila kitu. Lakini pia anakutana na maumbile ya viumbe wanaoishi humo, na wana maumbile yao, simba, nyoka na kadhalika. Halafu anakutana na maumbile yake mwenyewe alivyoumbwa. Sasa dini yetu ni dini ya maumbile, inatakiwa zingatie hayo katika kutekeleza wajibu. Lazima azingatie maumbile yake katika mchakato wa kupita katika haya maumbile mengine yote, na hiyo ndio sayansi. Wale wapotoshaji na waharibifu, Ibilisi ametengeneza nguvu kubwa sana kwa kutumia maumbile, sayansi, kuja kumbomoa huyu anatakiwa kuwa khalifa. Akambebesha mapombe, mabangi, madawa na hivi na kila kitu, mpaka akapata ladha upande huo, akaghafilika na kazi yake iliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama sisi hatutakwenda kuzingatia Qur'ani ambayo ni kitabu kinachozingatia maumbile, yani science, tukaenda tu kibubusa, yani hovyo hovyo, hatutoweza kupenya, kwa sababu mwenzetu Ibilisi anapita katika mfumo huo wa maumbile. Yani ukiangalia program ya TV fulani inatosha kubomoa ubongo wako ukapinda kabisa kwa kuangalia tu. Ndio tunasema hiyo ni sayansi ya kumbomoa binadamu. Mfano mmojawapo ni kama huo. Kwa hivyo ndugu mgeni rasmi, tumeonyesha kwamba kwa kifupi hiyo ndio sayansi ya malezi ya nafsi. Sasa mchakato wenyewe muda hautoshi, lakini athari za masomo haya.
Athari kuu ni kuleta ufanisi katika utendaji wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ametumwa kazi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatarajii atekeleze ile kazi tu, hapana, aitekeleze kwa ufanisi, kwa sababu siku ya Kiyama kuna mizani itakayopima waliotenda vema na waliowazidi wengine na waliozidi wengine kabisa. Kwa hiyo ufanisi ni jambo, na mashindano yote tunayoona haya katika kimataifa yanapima watu katika ufanisi. Aliyemfanisi zaidi ndiye atakayeshinda. Ufanisi nao umejengwa kwenye tabia, na tabia inasimamiwa na maumbile, yani science. Kuna mambo ukiyaendekeza yatabomoa tabia yako, utakwenda kombo. Kwa hiyo ili kurekebisha lazima ufuate science iliyo ya jinsi ulivyoumbwa ili haya mambo yaende vizuri. Ndiyo maana tunazungumzia habari ya sayansi ya malezi ya nafsi. Ndugu mgeni rasmi, Mufti wa Zanzibar, napenda pia katika nukta hii kueleza baadhi ya mafanikio. Utajuaje kwamba mtu huyu sasa athari ya masomo ameipata? Tunafahamu kwa kuona kwamba tunaona katika level ya mtu binafsi anakuwa na sifa tatu. Kwanza, anaweza kujisimamia yeye mwenyewe, tabia yake anaweza kujisimamia. Kisha anaweza kusimamia wengine na anakubali kusimamiwa. Hapa ndipo panapatikana umoja, utii na ushirikiano. Katika level ya watoto tumeona wale waliosoma masomo haya, watoto wamekuwa watiifu mno kwa wazazi, wakiwa wamekuwa watiifu mno kwa walimu wao katika ngazi zote. Tunaripotiwa hapa kwamba kule chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, vijana wetu, vijana waliotoka kwa wakaingia kambini kwa semina hizi wametokezea kule sasa. Anasoma degree mwaka wa tatu, lakini hapati tabu kusafisha vyoo vya msikiti, vyoo vya madrasa, kubebea watu mizigo, kuwasaidia na kadhalika. Huyu ni kijana wa chuo kikuu, jambo ambalo kijana wa kawaida ambaye hajapitia masomo haya inampa dhiki, anaona kama anabebeshwa mzigo mkubwa. Hii ndio athari katika level za vijana wetu. Katika level ya familia, ndugu rasmi, changamoto kubwa ya familia ni pamoja na ndoa. Alhamdulillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa msaada wake mkubwa, masomo haya yamesaidia wanandoa kukaa sawa, hata ndoa ambazo zina ziada ya mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Alhamdulillah, tumeshuhudia wakiwa pamoja na wakiweza kushirikiana kwa vizuri kabisa. Jambo hili Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar alishuhudia alipokuja kule kituoni yeye mwenyewe waliposimama. Na pia mimi nimekuja na wake zangu, naomba msimame na support hapo. Hiyo ni timu ya wake zangu, ni watatu. Mwenyezi Mungu hajajalia kuona wanne, lakini kwa hakika wako wananisapoti vizuri sana na wanashirikiana na wanautii ule ambao hawanipi dhiki katika moyo. Alhamdulillah, naomba mketi. Tunaamini kwamba kwa mfano huu dini yetu hutaletewa kesi nyingi sana. Makadhi wetu watapata nafasi ya kufanya kazi nyingine kuliko kila siku kesi za ndoa, kesi za ndoa, kesi za ndoa, hali ya kuwa jamii na mambo mengi ya kushughulikiwa. Hilo tu likiondoka, basi mengi yatakuwa yameondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia upande wa taasisi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, taasisi zimegundua kwamba majawabu yako katika malezi ya nafsi. Kwa hiyo wamekuja na tumeshirikiana nao vizuri sana. Vyuo vikuu MUM wamekuja kuomba program na inaendelea kule chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, na hali kadhalika kuna vijana wa vyuo vikuu hapa Zanzibar na wenyewe pia wamepitia haya masomo na mabadiliko tumeona ni makubwa kupitia kwa midomo ya wazazi wao na kupitia kwa midomo ya walimu wao. Na hapa baadhi yao wamekuja, muda ni mdogo wangeshuhudia, lakini muda ni mdogo. Nitaomba tu wasimame kama wapo, wasimame tuwaone. Wa vijana wa vyuo vikuu Zanzibar mliofika hapa wachache, naomba Msimame, sogeni hapo kidogo Mheshimiwa Mufti aweze kuwaona. Hao ni vijana ambao wako tayari. Ofisi yako Mheshimiwa Mufti uwatume kazi hawa vijana. Katibu mtendaji, hao vijana watume kazi, wako tayari. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, kwa hapa asante, naomba mrudi. Muda wetu ni mdogo. Kwa hapa Zanzibar tayari kuna darasa la barobaro wa kike na wa kiume. Naomba msimame haraka haraka, Mheshimiwa Mufti awaone. Barobaro wa kiume wengi wako kambini kule Dar es Salaam, kile kituo cha malezi ya nafsi, wamekwenda kule, wako wanahudhuria semina kule hivi tunavyozungumza, mketi. Halafu kuna KZ4 girls na KZ4 boys, naomba msimame haraka haraka. Hawa timu ya wadogo wadogo hawa na wale pale wakaka, simameni. Hao Mheshimiwa Mufti wanaendelea naye masomo. Alhamdulillah, tunatarajia kwamba baadaye watakapotaka kuoa wakichagua huku hapatakuwa na tabu katika ndoa insha Allah. Naomba mketi vijana wetu. Wahadhiri wakina mama wa mama wako 30 wahadhiri, timu ya wahadhiri ambao wameshasoma Qur'ani, wameiva. Sasa wanapigwa pasi na Mwenyezi Mungu katika malezi ya nafsi. Ndio wale pale, hawa ni wanafunzi wa ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mwenyeji wetu Sheikh Omar Abeidi ambaye baadaye atakaribishwa naye, japo asalimu tu, lakini sio mimi nitakayemkaribisha Mheshimiwa Mufti, baadaye atakaribishwa. Kwa hivyo naomba mketi. Pia wapo wanadarasa wengine ambao ni wahudumu wa nyumbani, yani wake za viongozi mbalimbali, lakini wako majumbani. Naomba msimame wale wahudumu wake za majumbani ambao katika darasa ni wale pale wamewakilishwa, ndio hao hapo. Hao ni wa hapa Zanzibar. Hawa ni wa hapa Zanzibar. Naomba mketi. Hiyo ni athari. Kwa hiyo tunatarajia huko majumbani kutokuwa amani inazidi kujengeka na kukaa vizuri zaidi, Mheshimiwa Mufti. Halafu kuna kundi la akina mama na akina kaka, lakini hawa sasa ni wanaitwa professionals, yani wale ambao wamesoma wakapata ngazi za degree na diploma na juu zaidi huko, na wenye hawa tunawachukua kwa ajili waweze kutumika vizuri zaidi katika maeneo. Naomba msimame kama mko hapo. Na hawa timu hii tunatarajia itakuja inshallah kupitia mikononi mwako, waje kituoni wapigwe pasi vizuri zaidi kupitia mfumo wa kambi. Tunaomba watu hawa kama hivi, badala ya kusigishana katika maamuzi, sasa wanajiunga kuelekea katika lengo moja. Ni hatari sana kwa msomi kugongana kichwa na msomi mwenzake, unatengeneza udhaifu mkubwa sana, badala ya kuungana mkono na kusonga mbele. Naomba mketi. Kwa hiyo jumla wako 245 hapa Zanzibar, na hivi ndivyo tunavyolizungumzia jambo hili Mheshimiwa Mufti. Na pia masomo yamefika katika maeneo ya sekondari pamoja na madrasa. Kwa ajili ya muda tulikuwa nao, naomba sasa nirejeshe maiki kwa MC, hali ya kuwa tunaomba ushirikiano. Mufti, vijana wamesema naomba Mungu niite, nitakuja hima hima, nitume kwa watu wote, nitakwenda wima wima. Naamini kwamba Mheshimiwa Mufti sasa timu hii utaituma na tuletee watu wengine kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sasa tuweze kuipiga pasi. Tunakuletea watu waliokaa vizuri, unawatuma ambao hawataleta majungu katika jambo letu la kutengeneza umma wetu. Kwa hakika Mheshimiwa Mufti, ni unafahamu wewe, na hasa kwa sababu ya nafasi yako na timu yako, mnajua kwamba kilio chetu Tanzania sasa hivi ni maadili. Mama Samia daktari wetu amezungumza sana habari hii. Kwa hiyo timu zirudi sasa zimsaidie Mama Samia rais wetu, daktari wetu huyu, katika kutengeneza maadili, kwa sababu nchi ambayo haina maadili haiongozeki na inakuwa mzigo kwa viongozi. Badala ya kupanga mipango, ukiweka taya barabarani anakuja mtu anaikwanyua. Ukiweka kituo cha daladala cha watu kuketi kujua usiku, anakuja anakata ni misumeno, wanabeba nondo zile.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nguvu kubwa ya mapolisi itakwenda huko na majela yataongezwa, lakini hapatakuwa na tija yoyote. Lakini maadili yakikaa vizuri, basi amani inakaa na utulivu unapatikana. Kwa hivyo sisi tuko tayari kushirikiana kupitia kwenye mkono wa mufti, kiongozi wetu mufti, pamoja na uongozi wako mzima hapo Dr. Khalid na wengine, kwamba sasa mtutume kazi tujenge Zanzibar yetu na Tanzania kwa jumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.